Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, ndugu zangu, hakika tuna budi ya kumshukuru Allah subhana wa ta'ala, Allah ambaye kwa uwezo wake na nguvu zake ametujalia mpaka muda huu tuko hai. Hatujakuwa hai kwa ujanja wetu, bali yote haya ni kwa mapenzi ya Allah subhana wa ta'ala. Alhamdulillah, kwa uwezo wake Allah, kwa taufiki yake Allah ameniwezesha na kunijalia kuiandaa dawa yetu ile kongwe. Alhamdulillah, tumekaa kwa muda mwingi kidogo, takribani inafika hata miaka mitatu, inafika hata miaka mitatu hii dawa yetu ilikuwa haipo katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maoni ya watu kuja kuniulizia mara kwa mara, basi nikaona nipate kuiandaa tena hii dawa ambayo inaitwa Tashkif Amradhi. Tashkif Amradhi maana yake ni kiondoa maradhi. Ni dawa ambayo alhamdulillah inafanya kazi nyingi sana katika mwili wa mwanadamu. Ni dawa ambayo ni mkombozi kwa mwanadamu. Ni dawa ambayo imeleta majibu mengi sana kwa mwanadamu, hususani hapa Rwanda. Dawa hii imefanya maajabu makubwa sana kwa watu wa Rwanda. Alhamdulillah, dawa hii Kongo imefanya maajabu makubwa kwa watu wa Kongo. Alhamdulillah, dawa hii Bujumbura, dawa hii imefanya kazi na mashallah, na watafurahi sana watapoisikia dawa hii imeshaandaliwa tena, kwa sababu imeleta maajabu makubwa sana. Tashkif Amradh. Ndugu yangu Ayubu akiisikia hii atafurahi sana, kwa sababu moja ya mtu ambaye anaikubali na imemsaidia na imewasaidia watu wengi kupitia yeye, kama rafiki yangu Ayubu aliyokuwa Bujumbura hapo Burundi. Alhamdulillah, dawa hii imefanya kazi sana Oman. Dawa hii Oman imefika na imefanya kazi vizuri sana. Dawa hii alhamdulillah imefanya kazi sana Uingereza London. Dawa hii alhamdulillah Uingereza imefika na imefanya kazi kwa watu alhamdulillah. Dawa hii kwa South Africa imefika na alhamdulillah imeleta maajabu makubwa sana. Ukiangalia hapa mchini Tanzania alhamdulillah. Ukiangalia Kenya, Kenya imefika Tashkifu Amradhi, na wanapoisikia watu wa Kenya watashukuru sana, kwa sababu ni mkombozi kwa watu ambao walioitumia, ilileta majibu mazuri sana tena kwa maradhi makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, alhamdulillah, Allah ashukuriwe kwa uwezo wake, amejalia taufiki. Yaani ukiangalia miaka karibuni ya mitatu sikuwa wenye kuitengeneza dawa hii, lakini namshukuru Allah leo nimeikamilisha Tashkifu Amradhi, kiondosha maradhi. Ni dawa inatibu zaidi ya magonjwa. Hapa nimeandika magonjwa 12, lakini dawa hii kwa idhini yake Mwenyezi Mungu inatibu zaidi ya magonjwa 12. Maradhi ambayo wewe anakusumbua, isipokuwa mashaitani. Mashaitani hapana, ila kama una uchawi ndani ya mwili wako inafanya kazi vizuri. Lakini kwa mtu mwenye jini hapana, kwa jini haifanyi kazi vizuri, ila kwa mtu mwenye uchawi katika mwili wake inafanya kazi vizuri. Yule ambaye anahisi mwili wake una vitu vinatembea inafanya kazi vizuri. Yule mwenye asidi, sasa hivi ndio imekuwa ni gonjwa kubwa mno asidi.
Mmeng'enyo wa chakula umekuwa hafifu. Ni gonjwa ambalo limeingia katika ulimwengu huu wa kisasa tuliokuwa nao, linawatafuna watu wengi sana. Sasa dawa hii ni mkombozi kwa tatizo hilo. Dawa hii kwa mtu ambaye mwenye uvimbe katika tumbo, hususani kina mama. Kina mama wale ambao wenye mauvimbe, umekwenda kufanya hata saundi imekuja gundulika una uvimbe, tumia dawa hii. Na kuna mama yangu atapoiona clip hii atasema hakika Abu Hafsa anachokisema ni sahihi. Nilimtibia mtu ambaye ana uvimbe hospitali umeshindikana, takiwa mpasue, akasema hapana, msimpasue, njoo. Akachukua dawa hii, dozi yake imekamilika na Allah akamfanyia wepesi. Dawa hii inatibu maradhi ni mengi sana. Wale ambao wenye kansa, wale ambao wenye figo, tatizo la figo, ini lako halifanyi kazi vizuri, tumia dawa hii. Hakika Tashkifu Amradhi itakupa majibu kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao wenye changamoto ya kupata uzazi, hususani kina mama wenye maradhi ambayo yanasababisha hawapati watoto, nakupa siri hiyo mamangu, itafute Tashkifu Amradhi, utapata mtoto kwa idhini yake Allah. Wale kina baba ndugu zangu wale ambao hawana uwezo wa kuenda moja, akienda moja chali arudi aweze rudia tena mpaka baada ya siku mbili, tumia Tashkifu Amradhi, tatizo lako hilo litaisha kwa idhini yake Allah. Kadhalika Tashkifu Amradhi ni mkombozi, ni mkombozi kwa wale wenye maradhi ya mfano chango za kina mama, maradhi ya ngiri, homa vipindi, kama nilivyokuja hapa, malaria ya typhoid, maumivu ya mgongo, kiuno na kadhalika, miguu kuuma au kuwaka moto, mwili kupata ganzi, mwili kukosa ile nguvu, kuwa dhaifu dhaifu kutokana na maradhi ambayo yako ndani ya mwili wako pasina mwenyewe kuyajua. Basi ndugu yangu, hakika tumia hii Tashkifu Amradhi, tumia Tashkifu Amradhi, hakika utapata majibu. Na Tashkifu Amradhi haipatikani popote isipokuwa ni kwangu. Usio kadanganyika ukaenda Kariakoo na uliza Tashkifu Amradhi, huwezi ipata. Dawa hii sikuitia katika duka la mtu wa aina yoyote. Dawa hii inapatikana ni kwangu. Sasa alhamdulillah, kama nilivyosema, mali ni mpya kama inavyoonekana hii, alhamdulillah. Basi tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao ni maradhi mengi ambayo unayafahamu na mengine huyafahamu, na utaka kuondoa sumu yenye kusababisha na vyakula tunavyokunywa, tunavyokula na vinywaji, basi dawa hii itakuondoshea sumu hizo na utajikuta mwili wako uko vizuri, uko salama. Namna ya kuipata dawa hii, piga namba hizi. Piga namba hizi 0710 28 03 23 au 0784 766 555. Dawa hii kama ilivyoandikwa hapo imeandaliwa na Abu Hafswa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawatakia siku njema yenye baraka ndani yake.